Ya mwezi mzima ya Julai. Tukaona Mungu akatutendea makubwa, Mungu akatulinda, Mungu akalinda hata nchi ya Kenya. Kwa ajili ya maombi yako, kwa ajili ya kufunga kwako, imefunga mambo mengi, imefunga mapepo mingi, mauaji mengi, shida nyingi, hata njaa, hata magumu. Imelinda watoto kwa shule, wamerudi salama. Ni lazima tushukuru Mungu. Yaani kushukuru kunahitajika. Kushukuru ni ya kwanza. Nilikuwa nikisoma maandiko mbalimbali, nikakutana kumbe kushukuru aseme pia ni umoja wa maabudu. Kushukuru kumbe ni sala. Kuko maandiko ziko katika maandiko tunaposema juu ya shukurani, shukurani. Maisha ya watu wa Mungu yanatakiwa yawe na dalili ya kutoa shukurani kwa Mungu siku zote, kwa mambo yote na katika hali yote.
Amen.
Ndio hiyo Pastor John wanashukuru, wametoka kwa msiba, sio kusema walienda Goma kuona mji wa Goma, walienda juu ya msiba. Yaani ameshukuru juu alipata msiba, walikuwa na mama mkwe na alikuwa na sisi, tulimuona, tuliongea hata na yeye akatuacha. Ni lazima tushukuru. Hatuhitaji kuwa watu wa huzuni, manunguniko, mafadhaiko, tunakosa hata tutafanyaje, lakini tushukuru kwa siku zote. Tusome Waefeso 5:20. Paulo anasema na kanisa la Efeso washukuru Mungu. Kama msomaji wa haraka hiko utanipeleka haraka sababu msitakula muda wako, nitamaliza haraka sababu tuko na mipango ingine ya maana.
Okay. Na kumshukuru Mungu Baba siku zote, siku zote kwa mambo yote,
Na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote,
Yote.
katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hii ni neno la Mtume Paulo, anasema na Waefeso wawe siku zote wakishukuru Mungu kwa mambo yote, kwa kila hali. Wakristo wa kanisa la Mungu RPMC, tukue watu wa kushukuru, tukue watu wa kusema asante. Na tutashukuru kivipi? Hatutashukuru kwa mikono mitupu. Ni lazima tushukuru jamani, wenzetu wa Israeli walishukuru Mungu sana. Acha tuangalie kwa Yeremia jinsi walishukuru hata kwa kuleta sadaka ya shukurani. Yeremia 33:11. Tukiangalia pale jinsi Waisraeli Mungu alipowatendea, Mungu alipowapigania, wakakuja kushukuru kwa sadaka ya shukurani. Tumetoa sadaka asubuhi, walitoa sadaka ya kawaida. Mwenye alileta alikumbuka fungo la kumi. Hiyo ni fungo la kumi, hiyo ni sadaka ya hiari. Lakini shukurani, sikuona mtu alileta envelope. Envelope ziko hapa. Wale ambao hawajaleta envelope zao, kama ukukamata, ziko hapa, watakupea upate sadaka ya kushukuru. Mungu ameliita mwezi mzima, mwaka huu tumefika katikati ya mwaka, tunabidi kushukuru, tunabidi tuseme asante. Hata kama nimelipa pesa ya nyumba, tuseme asante. Hata kama watoto wamelipa shule, tuseme asante, tushukuru Mungu. Katika Yeremia 33:11.
Yeremia 33:11, maandiko yanasema hivi: Itasikilikana
Tusome katika
Mama utaangalia wa Filipi 4:6.
tena sauti ya furaha, itasikilikana tena sauti ya furaha
Ikasikilikana tena sauti ya furaha, vicheko,
na sauti ya kicheko na sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, sauti yao wanaosema, msifu Bwana wa majeshi,
bwana harusi na ya bibi harusi wanaosema Msifu Bwana wa majeshi.
maana Bwana ni mwema, rehema zake ni za milele.
Mungu ni mwema, neema zake za milele.
Na sauti zao wanaoleta sadaka za shukrani katika nyumba ya Bwana,
Hapo sasa. Na sauti zao wanaoleta sadaka ya shukurani katika nyumba ya nani?
ya Bwana.
Si kwa nyumba ya mtu, si kweli DM. Hapana kwenda kwa nyumba ati kwa pastor kule kona kule unaenda shukuru.
Kwa kuwa
Ama unaenda kwa Papa Amadi, nimeshukuru juu naimbaka vizuri. Hapa kuja kwa kanisa.
kwa kanisa
Halo? Tukuja kushukuru wapi?
katika nyumba ya Bwana.
Hawa ni Waisraeli. Walileta shukurani kwa kanisa, wakashukuru. Hata kama uko mwanafunzi unabidi ushukuru. Nimemaliza shule, nimetoka kwa mafungo, ambia mzazi, nipe leo sadaka ya kushukuru. Leta sadaka kwa kanisa, chukua envelope ya shukurani. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana, wateule wa Mungu. Tuangalie tena Mambo ya Nyakati 16:34. Watu wakashukuru Mungu, watu wakapenda kushukuru Mungu. Yaani kushukuru kunafaa sana. Mwalimu wetu wa asubuhi alisema mfumbo wa kusema wapadiri wamekuwaka na desturi ya kulima mashamba ya mapanda mamiti za avocado, mamiti za matunda, mapuruni na mapera na kila kitu. Sasa watoto wakikuja kuomba wanawapea. Mtoto akisema asante, padri anaongeza, anaongeza. Ndio maana Waswahili walisema asante mingi ya watoto ilimaliza matunda ya padiri kwa shamba. Sababu gani? Alikuwa anasema tu asante, asante. Hata wewe mwenyewe mtoto wako unayezaa, ukimuuzia nguo, ukimupa chakula nzuri, anasema mama asante, utataka tena uongeze, utataka tena ashibe. Na sisi Mungu ni hivyo, anataka tulete shukurani. Shukurani kwa Mungu, shukurani siku zote, shukurani kwa wakati wowote. Maana shukurani, na mtu akiwa na shukurani hawezi kuwa mtu wa huzuni. Jamani, sisi tunazoea kushukuru wakati umeoesha, wakati umepata kazi, wakati umepata biashara, unapata faida, ni hapo unasema nimeshukuru Mungu. Lakini wakati wamekuiba, sijui kama unaweza kuja hapa, waliniiba, nashukuru Mungu, Mungu awakumbuke walioniiba. Ni vigumu. Ndio maana siku ya leo wacha tutaambia Mungu, unikumbuke, uniondolee roho ya mafadhaiko, roho ya kutokushukuru, roho ya kutokutosheka. Tuwe watu wa kushukuru. Mambo ya Nyakati ya Kwanza 16:34.
Neno la Bwana linasema hivi: mshukuru Bwana kwa kuwa yeye ni mwema,
Mshukuru Bwana kwa kuwa yeye ni mwema.
kwa maana rehema zake ni za milele. Amen.
Huruma za Mungu ni za milele. Fadhili kwa Kiswahili ingine ni za milele. Watoto wa Mungu wa FPMC, tuwe watu wa kushukuru Mungu. Kanisa tushukuru Mungu, na tutashukuru Mungu tukileta sadaka, tukileta chochote tulicho nacho. Wenda unaweza kuwa hauna pesa, lakini uko na kuku, uko na sijui hata mbuzi. Kule Kongo watu wanaletaka siku ya shukurani, sababu Kongo kila Jumapili shukurani inakuwaka, watu wanakuja mbele. Hata saa hii nimeona kwa mtandao watu wa kanisa la Rutshuru wamenitumia audio ya watu 4 wako na shukuru makubwa yenye Mungu anawatendea, halafu wakaleta mbuzi wakatoa na maenvelope pale. Kwa hivyo unaona yale wanakumbuka, wenda walipitia kwa vita wakaepuka vita, wenzao wamekufa, wao wameokoka. Kwa hivyo ni lazima tushukuru, lazima tuseme fadhili zako ni za milele. Kwa hivyo mtu wa Mungu, kuwa na moyo wa kushukuru wakati wote, kila siku, nyakati zote. Usiwe mtu wa Nyama choma, chochote unachohitaji. Tuwe watu wa kushukuru. Shukurani inaacha Mungu anashuka kwa kiti chake cha enzi, anatembelea kanisa. Kwa sababu hiyo kanisa letu watu wanashukuru makuu Mungu anatenda, anatulinda, anatuokoa magonjwa. Ona corona ilikuja ikapita na wengi, magonjwa mbalimbali zinakuja zinachukua wengi, lakini wewe unalindwa, unachungwa, Mungu amekusaidia, hata mambo yako inaenda sawa. Jambo la kushukuru, tuwe watu wa kushukuru. Haina maana tunaweza tunaimba tunaomba, lakini kama hatushukuru Mungu, Mungu hatatufurahia. Mungu anataka shukurani. Mungu ndio maana anasema katika Zaburi ya 136, mshukuruni Bwana kwa fadhili zake, mshukuru Bwana siku zote, mshukuru kwa kila jambo. Tuangalie katika andiko lingine katika Wafilipi 6 4:6, 4:6, maana haina hii sita. Wafilipi 4:6, Paulo anasema tena neno la shukurani. Wafilipi 4:6. Wafilipi 4:6 inasemaje? Tusome kwa jina la Yesu. Tujue kama je unaipata haraka. Uko na English ya Swahili. Nani? Soma, soma.
Wafilipi 4:6 inasema, msijisumbue kwa neno lolote,
Tusijisumbue kwa neno lolote,
bali katika kila neno kwa kusali na kuomba,
bali katika kila neno kwa kusa kanisa kusa
kwa kusali na kuomba, kusali
na kufanya nini na kuo baadaye.
na kuomba, pamoja na kushukuru,
Hapo sasa pamoja na Bwana sisi muni akose amko na nisikia ama niko na katika kushukuru.
shukuru, kushukuru,
Wakristo tuwe watu wa kushukuru.
kushukuru.
Eske kwa kweli tunashukuraka mambo yote Reverend anafanyaka hapa? Sijue ni siku gani tulishinda hapa. Ni jana tulishinda hapa tukifundishwa. Tulikuwa na mkutano ya viongozi, hata wengi hawakukuja, lakini ilikuwa mkutano mzuri, ilikuwa ya kutunyorosha, ya kututengeneza. Sasa tulipomaliza hatukuachwa hivyo, tukaona chakula inakuja, chakula nzuri. Hata Mungu abariki ule alipiga cabbage, ilikuwa ile yenye mimi napendaka, iliivya vizuri teketeke, hapana ile ya kruchu kruchu kruchu. Kuna cabbage unakula iko kruchu kruchu, ile sio cabbage. Haleluya! Tunapasha tuseme shukurani kwa mama, maana hakutaka watoto warudi bila kula. Tunapasha kumshukuru. Kwa hivyo shukurani kwa kila kitu. Maandiko yanasema mshukuru kwa kila jambo. Kila jambo mnatendewa mseme nini? Shukurani. Waimbaji, Mungu akiwabariki. Watumishi wakiwatendea kitu, mshukuru, mshukuru kazi ya Mungu. Tushukuru yale Mungu iko natenda kile itwao leo. Sema amen. Moyo wa kushukuru ikiwa ndani yetu, manunguniko yatakoma kwa jina la, mafadhaiko yataisha kwa jina la. Yani utaona tu nikilala njaa, asante Yesu. Yani tushukuru kwa kila jambo, kukuja kanisa, kutembea. Kuna wakati Pastor John alikuwa anasema natoka Kayole Junction na miguu, ni kushukuru kwa kila jambo. Ndio hiyo wakati imejitokeza, acha niende na miguu. Si ni kushukuru. Sisi tunatokaka hapa jioni mpaka Kalitex, ama wengine wanaenda mpaka Umoja na miguu wa Pastor Fataki. Tushukuru kwa kila jambo, maana tusio watu wa kunungunika. Kama tunatoka tunatembea na miguu, hii chache nayo na miguu kila siku unanungunika, hautabariki, kazi yako inakuwa zero. Ndio maana tushukuru.
Kwa kila jambo. Mungu amekutendea jambo lolote, kuja kanisani, kuja kuleta asante, kuja kushukuru. Kuna wakati wakati mbele nilikuja Kenya nikafikia huko Kamuru. Unajua Kamuru ni ilikuwa ingali kabisa kama ushago kabisa. Tulifikia huko na pasta moja alinikaribishaka. Huyo pasta sasa siku moja nimebarikiwa, nimesikia nikuje tu kushukuru kukanisa. Nikanunua kubwa ya jogoo nikaleta pale. Mchungaji alifanyaje? Alipatia mshirika, yeye akakataa kuchukua hiyo, ilikuwa kubwa, akapatia tu hapo hapo mshirika. Ai, nikanungulika nikasema si ningejikulia hii kuku yangu kabisa. Huyu mchungaji baraka amenidharau, hata roho ya kusema siwezi leta tena shukrani. Hiyo ndio nilisikia nimfurahishe mchungaji wa, kumbe yeye iko na gari, iko tajia. Sasa akajipendekeza kwa Mkristo. Nikasema basi nishukuru, tushukuru kwa kila jambo. Lakini Roho akikuambia kuja kushukuru na chochote kile Mungu amekuambia kuja shukuru. Tushukuru kwa pesa, tushukuru hata kwa dhahabu. Kuna watu wanaleta hata dhahabu, watu wanaleta hata nyumba, hata kiwanja kule Kongo. Mtu anasema oh, ninakuja shukuru Mungu, nataka hii kiwanja changu iwe ya Mungu. Si ni kweli Pastor Fataki? Tunaziona kule Kongo. Si sijue Kenya kama kuna wale wanafanya hivyo, lakini Nairobi, lakini tungekuwa na viwanja, tunaweza sema Mungu asante, uliokoa watu wangu, watoto wangu, mami wangu, baba yangu. Unasema hata kama uko na plot Nairobi, lakini Oshagoko na kiwanja, unaweza sema ninapea Mungu hii fasi, unaiuza unaleta kwa kanisa. Kama vile Anania na Safira walijidanganya wakakubali kuleta shamba, lakini wakajikoroga wenyewe wakajiua. Lakini kuletea Mungu shukurani na vitu vya kumtetemesha, hatutaleta tu shukurani karejaleja. Saa vile nikuje tu hapa niweke 50 ya shukurani, ndio hata mjana alileta senti 2, lakini Mungu ni mkubwa. Mungu ni mkuu. Ukitaka Mungu naye akubariki, tayarisha shukurani yenye Mungu itatikisa kiti cha enzi mpaka akutembelee. Ile hitaji ilikuwa ngumu kwako ikafunguliwa. Haleluya! Sababu ya shukurani. Shukurani kwa Mungu inahitajika kanisa. Na nilisikia wivu Jumapili, wenzetu walileta maenvelope, lakini bado sisi wengine labda hujaleta, labda hujapewa. Leo kama hujapewa utachukua. Hata kama tunasema leo ndio tumefungia, lakini shukurani haijaisha. Kama utaleta shukurani yako kwa envelope, jiandae, ukuje, uombewe, ubarikiwe. Tushukuru Mungu siku zote ziitwayo leo, maana kulala na kulamuka ni mapenzi ya nani? Ya Mungu peke yake. Tuangalie neno lingine katika Wakolosai 1:12. Paulo anasema nini? Wakolosai 1:12 ama Wathesalonike 5:18 kwanza. Maandiko yanasema nini? Mungu si siku zote kwa mambo yote na katika hali yote wanatakiwa watoe shukurani wa Kristo kwa baraka za kiroho na za kimwili. Tunahitajika tutoe shukurani kwa baraka za kiroho na za kimwili. Hiyo utaisoma kwa Kolosai 1:12. Tukiona kubarikiwa, kushukuru Mungu kwa baraka za kiroho na za kimwili katika maisha yao binafsi na katika maisha ya watu wengine. Matendo ya Mitume. Tuangalie msomaji, kama uko naandika tusomee tu. Wakolosai 1:12.
Wakolosai 1,
12.
maandiko yanasema hivi: mkishukuru Baba aliyetustahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Amen.
Ile speaker yako sijui kama inaongea ama wakutegemezee juu na kule nyuma wasikie.
Imeisha moto.
Soma vizuri. Tukishukuru Mungu.
Wakolosai 1 mstari wa 12 inasema hivi: mkishukuru Baba
12. Enda pole pole. Mkishukuru Baba aliye nini?
aliyetustahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu.
Tukishukuru Mungu aliyetuwezesha kupokea sehemu ya urithi ya watakatifu. Sema amena.
Amen.
Wewe kama uko kanisa la RPMC haukujidanganya. Wengi wanatamani waingie hapa, hata wajirani zetu hapa karibu wanatamani waingie hapa, wanakosa. Wanasikia tu nyimbo za waimbaji tamu, nzuri, moto, lakini kusema ingie hayapata ile neema. Ndio maana tunahitaji kushukuru Mungu kwa ile baraka za kiroho. Kwa kuwa tumejaliwa, lazima tushukuru Mungu Baba, tushukuru kwa matendo alitenda. Mimi niitwe muombezi, wewe uite mwimbaji, wewe uite mwinjilisti, wewe uite shemazi, wewe uite mama kiongozi. Ni kushukuru. Wengi wanataka hiyo kitu, hawana wakati, hawapati hiyo kibali. Ni kibali, ni kibali. Usifikirie si mchezo, si yani Mungu tumshukuru sababu ukifika kanisani hata mama mchungaji reverend akukaribishe akufanye kuwe mwimbaji ni neema. Kuna wengine hawana hiyo neema. Sema amen. Kwa hivyo tushukuru Mungu kwa kila jambo, tushukuru. Timotheo wa kwanza 4:3-4, Paulo anasema katika maisha yao binafsi na katika maisha ya watu wengine washukuru Mungu. Timotheo wa kwanza 4:3-4, 4:3-4, Paulo anasema neno la shukurani kiroho na kimwili. Tunahitaji kushukuru wakati wowote. Wakristo, tusome maneno ya Mungu ujue kushukuru Mungu. Labda utasema mambo ya shukurani mbona iko kwa Biblia, imejaa katika Biblia, imejaa katika watumishi wa Mungu kushukuru Mungu. Timotheo wa kwanza 4:3-4.
Timotheo wa kwanza 4:3-4, neno la Bwana linasema hivi: wakikukataza watu kuoana na wakiagiza.
Endelea.
Timotheo wa kwanza 4:3, wakikataza watu kuoana
Wanabii wa uongo wale
na wakiagiza watu wakatae vyakula Mungu alivyoviumba kupokewa kwa kushukuru na walio na imani na kujua kweli.
kwa shukurani. Oh, haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Jana ndio mama alituambia karibu neno hili liko pale. Alisema kila chakula wataleta kwa meza mbele yako kula. Si kweli Pastor Fataki? Hiyo neno mama alisema hapo. Kila kitu mpokee kwa shukurani. Haleluya.
Amen.
Kama nguruwe inakuja twanga, umbwa inakuja twanga. Mungu atusaidie. Umbwa hapana, mimi siwezi kula umbwa. Ama pusi. Paka. Unajua Kongo wanakulaka paka. Pusi, pusi. Pusi ni nyama tamu sana sana sana. Mungu atusaidie. Aseme chochote wataleta tupokee kwa shukurani. Mama alituambia mengi, alituambia ukienda mahali wanakulaka pilipili mingi na wewe kula mingi.
Mingi.
Wanakulaka sijue nini mapondo, kula mapondo. Sababu Mungu hata nani Petro alitumwa kwa kwenda kusaidia Huyu kamanda mkubwa alikuwa anaitwa nani? Kornelio. Akasema sisi wa Yuda hatuwezi kula vitu tukule nguruwe na nini na nini yenye haina kwake. Lakini Mungu akamwambia nini? Chinja kula. Vitu vyote Mungu anavitakasa. Hata Yesu alisema kinachotia mtu uchafu ni kile kinatoka Mungu. Kile tunaongea, unateta mwenzako, unahukumu mtu wa watu, hiyo ndio madhambi. Lakini ukikula hata sijui kitu gani kenye mtu panya, kama vile panya, unajua kila mtu anaogopa panya. Hii panya ya mnyumba, bakwambia ukule tu panya, panya ya panya, utaikula kweli? Lakini ukikula ukiwa njaa sana na uko na unga, panya inapita, kamata ye, choma ye, kula ugali, hautakufa njaa. Kwa sababu ukikufa na njaa utajiua mwenyewe, na Mungu alituma panya anapita, shika ye, choma. Kwa hivyo Mungu Kongo kuna watu walikuwa wanakuja kula mchanga. Unaona mchanga kwa vita wanatumia mchanga, si chakula hata, wanatumia juu ya njaa, juu ya kutaka kukufa, wanakosa na maji, mchanga, mchanga. Na wakukufa, neema ya Mungu inatosha. Mungu atusaidie tushukuru kwa kupokea yote shukurani. Ndio maana Mungu anasema kushukuru ni ya lazima sana. Wa Kristo tupate moyo wa kushukuru. Ondoa moyo wa kufadhaika, moyo wa kuhukumu, moyo wa manunguniko. Mchana wa leo tunakuwa na shukuru tu kwa mazuri, lakini mabaya tunavunjika moyo, tunakwazika, tunahukumu wengine, tunakimbia hata kanisa sababu tunakosa shukuru, tunakosa. Oh, Mungu atusaidie kanisa tupate moyo wa kushukuru. Tunapokuwa na shukurani, hata Mungu mwenyewe atatusaidia. Hata uangalie Luka sura 17 na mstari wa 16, 18, kulikuwa watu walienda kwa Yesu. Kulikuwa watu walikuja kwa Yesu, watu 10. Lakini ni nini ilitokea? Soma maandiko pale. Ni nini ilitokea? Hata Yesu alifurahi, akatuma wale watu waende kwa kuhani mkubwa. Soma Luka 17:16 hapo utasikia moja alisikia dhamiri, alisikia moyo wa kurudi kushukuru. Akasema mimi nitaenda kurudilia Yesu, kwa sababu alijipata ukoma imeisha. Ukoma ni ugonjwa mbaya sana, hata zaidi ya ukimwi, hata zaidi ya Ebola. Sawa, hayo inaondoa minofu minofu minofu, na watu wa ukoma wanakaa mbali na watu wengine wote. Luka 17:16.
Luka 17:16, neno la Bwana linasema hivi: akaanguka kifudifudi mbele ya miguu yake,
Akaanguka kifudifudi. Ni kama vile unaweza kuja kwa mama Reverend, tunashuka, unaenda kurudisha shukurani.
akamshukuru.
Akamshukuru Yesu.
Naye alikuwa Msamaria.
Mungu abariki wa Samaria. Alikuwa Msamaria, Msamaria, taifa la Samaria. Hata ukikumbuka ule mama Msamaria aliacha wokovu inaingia Samaria. Hata huyu mtu Msamaria alisaidia yule jamaa walipiga karibu kumuua, alikuwa Msamaria. Na sisi tuwe wa Samaria, tuwe watu wa kushukuru. Sasa Yesu akasemaje?
17, Yesu akajibu akasema, hapana watu 10 waliosafishwa?
Hamkukuwa 10 mlioponeshwa?
Lakini wale 9 ni wapi?
Na wenzako wapo wapi?
18 inasema, hapana mwingine aliyeonekana kurudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu.
Oh Yesu.
Amen.
Hakuna mwingine kati ya watisa aliyerudi kwa Yesu ampe utukufu. Asante Bwana, umeniponesha. Ashukuru, Yaani tuwe watu wa kushukuru, tusifananishwe na wakoma tisa waliona miujiza, waliona makubwa, waliona Yesu akitenda, lakini hawakurudi. Huyu mmoja Msamaria akasema nitakwenda kushukuru. Wangapi Mungu anatendea miujiza hapa kanisani? Wanapobarikiwa, wanapopata, wanatoroka, hawatarudi hata kusema asante, asante, kusema Mungu amenitendea. Kuna kwa mwingine alikujaka hapa, walimuuliza maswali, alikuwa amepata kazi siku, akaenda akapotea. Sasa alirudi, kazi ilikuwa imeisha. Sasa nikasikia maswali lake, anaomba tena kazi. Sasa wewe ulipata kazi, tena kazi nzuri, ukaenda. Sasa kazi, sababu Mungu naye hawezi kukuachilia. Kama ulileta malalamiko kanisani, unaombewa, unapata mazuri, ukapotea kule, Mungu atakuachilia. Na wakati atakuachilia, utakumbuka tena, nirudi kukanisa niombewe tena. Ni hatari. Mungu atusaidie, tukuje kushukuru, tutake kushukuru. Chukua leo envelope yako, tayarisha shukurani mzuri. Wenzetu walitanguliza baraka zao, waliombewa hapa, na wewe chukua bahasha ziko hapa, zisikae tu bure. Na kama ulichukua bahasha, rudisha shukurani zako kwa Mungu. Pesa, nasema asante, Mungu amenitendea. Kwa hivyo hawa wakoma, unafikiri wale wakoma ukoma haitarudi tena kwao? Nafikiri iliwarudiliaka tena, sababu hawakujali Mungu. Lakini huyu aliponeshwa kikamilifu, hawezi hata ugonjwa haiwezi rudi tena, sababu alikuja kumpa Mungu utukufu. Tuwe na roho ya kuleta shukurani, kumpa Mungu utukufu, kushuhudia yale Mungu ametenda, yale Mungu amefanya kwa jina la Yesu Kristo. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Kwa hivyo shukurani zetu zinahitajika. Soma Zaburi 95:1-7. Daudi naye anasema juu ya shukurani. Yaani shukurani zetu zikuwe katika mioyo yetu. Shukurani ya moyo wangu nashukuru Mungu. Kama leo uko na vaa vizuri, unakula vizuri, shukuru Mungu juu yako. Wengine wanalala hata njaa, wengine wanakosa hata nguo, wanashonwa manguo za kubandika vibandiko, lakini wewe haujavaa vibandiko. Ni jambo la kushukuru. Zaburi 95:1 hadi 7.
Zaburi 95:1 inasema hivi: kujeni tumwimbie Bwana,
Hadi 7. Njoni tumwimbie Bwana.
tumfanyie shangwe kwa mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele yake kwa asante,
Tuje mbele yake kwa asante. Asante ndio shukurani ile.
tumfanyie shangwe kwa zaburi.
Tumufanyie Mungu wetu shangwe kwa zaburi.
Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkubwa na mfalme mkubwa juu ya miungu yote.
Mungu ni mkubwa. Yeye ni mfalme mkubwa juu ya mamiungu yote.
Mabonde yote ya nchi ni mikononi mwake,
Kila kitu ni kwa mikono ya Mungu wetu.
pahali pa juu pa milima ni pake vile vile.
Ni pake vile vile, ni yake Mwenyezi Mungu.
Bahari ni yake, naye aliifanya, na mikono yake alifanya nchi kavu. Kujeni tuabudu na kuinama, tupige magoti mbele ya Bwana mwenye kutuumba, kwa maana yeye ndiye Mungu wetu, nasi ni watu wa malisho yake na kondoo za mikono wake.
Tuabudu. Tupige magoti mbele ya Bwana.
Leo kama mungesikia sauti yake, musifanye mioyo yenu kuwa migumu.
Msifanye mioyo yenu kuwa mgumu.
Ni neno la Bwana. Amen.
Tusikae, tuje mbele za Bwana kumwabudu, kumletea asante. Hiyo pambio, hiyo versi, kuna kwa nyimbo waimbaji wa Kongo wanaimbaka. Kwa kuwa yeye ni Mungu mkuu muweza yote.
Mungu juu ya yote, tumfanyie shangwe kwa zaburi, tumsujudu.
Hiyo nyimbo, tuje kwake na shangwe na kupiga magoti kumwabudu kwa asante. Sema asante. Je, uko pamoja na mimi kumshukuru Mungu kila siku? Kanisa, tuko pamoja. Mioyo yetu Umejiandaa kwa kushukuru Mungu? Haleluya! Umejitayarisha aje kushukuru? Ili neno la shukurani ni ujumbe, ni ujumbe Mungu alileta kwa mwenye maono, tushukuru. Maana tujue mwezi wa 7 ingekuwaje, mwezi wa 6 ingekuwaje, lakini Mungu ametupitishia upanga mbaya, mambo mabaya.
Amen.
Kwa hivyo ndio tumeambia tushukuru, tuje tukashukuru. Kila mtu ashukuru. Shukuru na watoto wako, shukuru kwa ulinzi wa Mungu, analinda manyumba zetu, watu wetu. Ni lazima turudishe shukurani, ni lazima tuseme asante kwa Mungu. Sema amen.
Amen.
Mungu atusaidie na Mungu atuwezeshe. Kwa hivyo shukurani inahitajika katika maisha ya binafsi, inahitajika. Oh, haleluya! Kutoa shukurani ni sehemu ya sifa, sala na ibada. Kutoa shukurani ni sehemu ya sifa na ibada na sala. Kwa hivyo Mungu akusaidie. Hata katika Ufunuo pia kuna neno la kushukuru. Ufunuo 7:12 kuna neno la kushukuru. Ndio kitabu cha mwisho, nayo inasema kushukuru Mungu, inasema kuabudu Mungu. Tunabidi tushukuru Mungu. Sura 7 ya Ufunuo mstari wa 12, na ukiona tena 11 na mstari wake wa 17 wanasema juu ya shukurani. 17:12 inasemaje?
Ufunuo 7 mstari wake wa 12 nasema hivi:
Tunataka kumalizia lakini tutaomba Mungu.
wakisema amina, baraka na utukufu na akili na ushukuru
Na nini? Na ushukuru.
na heshima na uwezo na nguvu kwa Mungu wetu hata milele na milele. Amen.
Pastor, rudi tena vizuri, inasema sifa.
Wakisema amina, baraka na utukufu na akili na kushukuru
Amina, baraka na utukufu na akili na kushukuru na heshima na uwezo na nguvu.
na heshima na uwezo na nguvu kwa Mungu wetu hata milele na milele.
Oh, haleluya. Mungu atusaidie.
Amen.
Endelea tu pale 11 tu ukiwa Ufunuo na 17. Kwa hivyo hata wajoni walisema amina kwa Mungu na asante na kushukuru.
11:17.
Mungu atusaidie wa Kristo, tuondoe moyo wa kufadhaika, moyo wa kunungunika, woga kwa maisha yetu, tuwe watu wa kushukuru. Tukiwa na shukurani moyoni mwetu, hatutaogopa maisha ya leo. Hata uchumi ibadilike, Mungu wetu abadilike. Tunasoma Zaburi 95, aseme vyote ni vya Mungu, kila kitu ni vya Mungu, mambo yote ni vya Mungu. 11 ya Ufunuo 17.
11:17 inasema wakisema tunakushukuru wewe Bwana Mungu Mwenyezi,
Tunakushukuru wewe Bwana Mungu Mwenyezi,
Mungu Mwenyezi, wewe uliye na uliyekuwa, kwa sababu umetwaa uwezo wako mkubwa na kutawala.
wewe uliye na uliyekuwa.
Amen.
Unaona, watakatifu wameshukuru walioshinda dunia. Tunakushukuru wewe Mwenyezi Mungu. Watu wa Mungu, tuwe na moyo wa kushukuru na tupende sana Mungu, na wakati tunaposhukuru na Mungu wetu atatujalia, atatuangazia. Sitaenda mbali sababu tumeandika mambo mengi, lakini naishia hapa. Nataka tuombe Mungu na mama ndio atatuombea, lakini nataka jiulize, je, wewe unashukuraka Mungu kila siku ama wakati shida zinatokea, wakati mavita zinakukumba, unafadhaika, unanungunika, unakosa utafanyaje? Na Mungu akukumbuke mchana wa leo. Nataka Mungu akusaidie, akupe roho ya kushukuru, uondoke katika kuwa na mafadhaiko na manunguniko kwa mambo yoyote ile, maana maandiko Inasema tushukuru siku zote, tushukuru bila kukoma, tuombe bila kukoma. Kwa hivyo nataka Mungu akusaidie mchana wa leo, roho ya kufadhaika na kunungunika na woga na mawazo mawazo. Kuna mtu niliweza kumzungumzia akaniambia, Pastor Jack, niko na mastress zangu, mtu asinisumbue. Niko sasa. Huyo atashukuru wakati gani? Kama wewe uko hapa mchana wa leo, ujumbe wa kushukuru ipate nafasi ndani yako, kuondoka kwa manunguniko, kwa huzuni, kwa fadhaiko. Mara nyingi shida inapokukumba unakosa kushukuru, unaanza kufikiria nitaishi aje, nitakuwaje. Na Mungu akupe roho ya kuja kushukuru kila. Tunaenda kuomba Mungu pamoja. Simama kwa miguu yako, ambia Mungu maroho za kutokufurahi, kukosa kushukuru, kukosa kukunungunika, mawazo mawazo, wasiwasi. Mungu akupe roho ya kushukuru kila wakati, na uanze leo kuwa na shukuru kwa kila jambo na kila kitu maishani mwako. Wacha tumuite kiongozi wetu, mama yetu, atatuombea roho ya kushukuru iingie kwa kila umoja. Haleluya. Haleluya.
Njoni tumwimbie Bwana,